Ni siku nyingine tunakutana, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Afya Jamii kutoka hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Kama unakumbuka vyema mtazamaji, leo ni juma la tatu katika ule mwendelezo wa vipindi mbalimbali vinavyohusiana na magonjwa ya macho. Leo katika sehemu hii ya tatu tutazungumza zaidi kuhusiana na yale ambayo tumezungumza wiki iliyopita kuhusiana na miwani na matumizi yake na kila kitu. Leo nataka nifahamu, je, kwa mgonjwa ambaye anatakiwa avae miwani kutokana na matatizo ambayo amekutana nayo, kuna kitu mbadala ambacho anaweza akatumia mbali na kuvaa miwani? Haya ndio ambayo tutajikita zaidi katika kipindi chetu cha leo. Mimi ni Othman Suleiman, niko naye Dr. Luke Siame, daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka International Eye Hospital iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, tafadhali karibu. Hapa tunaye kijana ambaye amefanyiwa tiba ya macho kupitia teknolojia hii ya Lasic. Niko naye hapa, tutazungumza naye machache tu. Karibu sana kwenye kipindi cha Afya Jamii. Tufahamishe labda unaitwa nani?
Jina langu ni Nasor Saleh.
Nasoro Saleh, ulikuwa una shida gani?
Nilivyokuwa kidato cha tatu nilikuwa nikitumia miwani kwa sababu macho yalikuwa yakinisumbua sana. Kwa hiyo hasa nyakati za usiku katika usomaji. Kwa hiyo ikabidi nianze kutumia miwani. Na baada ya hapo niliendelea kutumia miwani mpaka ilipofika mwaka 2019 ambao ilikuwa ni mwaka jana, ambapo nilikutana na rafiki zangu Muhimbili nilipokuwa nasoma. Wakanieleza kuhusiana na hii swala la laser. Kwa hiyo nikaamua mimi mwenyewe nikaja hapa International Eye. Nilipofika nikaonana na madaktari, nikapimwa macho. Iye nilikuja ni kwa ajili ya check up ya macho pia, lakini nilikuja kuulizia procedure yake ikoje kwa ajili ya kufanya hiyo Lasic. Basi nilipofika nikawaeleza madaktari hapa, wakawa wamenipokea vizuri, nikafanyiwa vipimo, na walivyonifanyia vipimo wakanihakikishia kwamba afya yangu na maendeleo ya macho yangu inafaa kufanyiwa hiyo procedure. Kwa hiyo baada ya hapo nikafikiana nao madaktari, nikaenda nyumbani kuongea na wazee, kwa sababu hiyo ni operation. Lazima uongee na wazee kwanza waafiki, hasa katika masuala ya afya, athari zake na manufaa yake, pamoja na kwenye masuala ya malipo, kwa sababu kidogo malipo yake yako juu.
Ndio.
Baada ya hapo niliwaeleza wazee, wazee wakawa wamenikubalia. Nikaja nikafanyiwa mwaka jana mwezi wa 11. Nilivyofanyiwa haikuchukua muda mrefu, ilikuwa ni dakika chache tu kama dakika 15, basi nikawa nimemaliza kufanyiwa. Baada ya hapo kidogo nilikuwa napata tabu kwenye kuona na hasa kwenye mwanga mkali. Kidogo macho yakawa yananisumbua hapa na pale, yakawa yananiuma, lakini zilipofika siku tatu, siku nne maumivu yakaacha, nikaanza kuwa naona vizuri. Na baada ya hapo nikarudi hospitali, wakanifanyia tena check up baada ya wiki moja. Nilivyorudi nyumbani nikawa naendelea kutumia dawa, na baada ya hapo nikawa naona vizuri zaidi kabla hata kuliko hata nilivyokuwa nikivaa miwani. Kwa sasa hivi situmii tena miwani, na nasoma, naendelea kufanya shughuli zangu kama kawaida, wala situmii miwani. Kwa sasa hivi afya yangu ya macho iko vizuri kabisa.
Iko vizuri. Nasoro, kwa nini umefanya hii tiba ya kuacha kuvaa miwani? Kwani miwani ina shida gani kuvaa? Mbona mimi navaa miwani?
Wewe unavaa miwani, mimi cha kwanza nilikuwa naona ni kero. Yaani naona kama vile naongeza mzigo katika mwili wangu. Hasa unaweza muda mwingine ukabeba watoto au ukafanya hivi ikadondoka ikavunjika. Kwanza miwani kukaa nayo ni gharama, sababu kila baada ya muda lazima unakuwa unaenda kufanya check up ya macho, yaani kuhakikisha kwamba macho yako pamoja na miwani unayotumia namba zake ziko sawa. Kwa hiyo cha kwanza gharama. Kwa hiyo ikihitajika tena unaweza ukabadilisha au unaweza ukaambiwa uendelee kutumia hiyo hiyo, na kuna kesi ya kuharibika na kuvunjika. Kwa hiyo inabidi tena ufanye mabadiliko mara kwa mara, kwa hiyo inakuwa ni gharama. Na mi kwa upande wangu nilikuwa sipendelei kuvaa miwani. Kwa hiyo nilikuwa napendelea kuwa hivi kama nilivyo.
Bila miwani. Mwisho kabisa, unawaambia nini sasa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na hii tiba ya Lasic kwa wale ambao hawahitaji kuvaa miwani? Unawahakikishia nini?
Mi kwa kweli nawahakikishia kwamba wajitahidi, kama ana uwezo na ana wasaa aje hapa afanyiwe vipimo, na akiweza afanye matibabu ya laser, kwani ni mazuri sana, kwa sababu mimi nikiangalia muono wangu ni tofauti na miwani. Ninavyoona ninaona vizuri sana kuliko nilikuwa nikivaa miwani. Kwa hiyo mimi nawashauri Watanzania wenzangu kama wanaweza waje wafanyiwe matibabu.
Mtazamaji, huyu ni mmoja tu kati ya watu ambao wamepatiwa huduma za hii teknolojia mpya ya Lasic ambayo inakuwezesha wewe ambaye unatumia miwani lakini huhitaji kutumia miwani. Kuna upasuaji mdogo ambao unafanyiwa ambao hauzidi hata dakika 15, unakuwezesha kuto kutumia miwani na unaweza kuona kama kawaida, kama kijana Nasoro Saleh ambaye ametueleza hapa, uoni wake wa sasa hivi ni mkubwa zaidi hata ambapo alikuwa akivaa miwani. Lakini pia mtazamaji, moja kwa moja twende katika mashine mbalimbali ambazo zipo katika hospitali hii ya International Eye Hospital iliyopo hapa Dar es Salaam, mashine ambazo wagonjwa wenye matatizo ya macho kabla hawajafanyiwa chochote kwa maana ya upasuaji au tiba aina yoyote, ni lazima wapite kwenye mashine hizo wafanyiwe vipimo ili igundulikane nini shida katika macho yao, alafu ndipo daktari aweze kutoa uamuzi, aidha kupatiwa dawa, kuvalishwa miwani au kufanyiwa upasuaji. Tafadhali endelea kuwa nami.
Hiki ni chumba cha awali ambapo tunafanya vipimo kabla tujamuona daktari. Kwa hiyo nitapima uwezo wa macho yako kuona pamoja na presha ya macho kabla tujamuona daktari. Weka hapa kidevu. Fumbua macho yako vizuri, angalia mbele.
Tunapofanya vipimo hivi vya mwanzo, kwa mfano kufanya refraction, mgonjwa anayeenda kufanyiwa Lasic surgery, tunampima kiwango cha uwezo wa macho yake pale mwanzo, au mlivyoona amepimwa mwanzoni, na tunampima pia na pressure kwenye macho. Hiyo inatupa mwongozo na njia sahihi kwamba hili jicho lake lina uwezo wa kukidhi vigezo vya kufanyiwa Lasic surgery. Lasic surgery lazima kiwango cha mboni ambayo inaenda kufanyiwa kazi iwe kwa kiwango na kiasi kinachostahili.
Labda Dr. Dennis, ungemfahamisha mtazamaji kwa kipimo hiki umegundua nini kwa huyu mgonjwa?
Awali tunapofanya kipimo hichi hapa, tunatazamia kutambua kwamba mboni yake haina uwezo wa kutazama, anahitaji kubadilishiwa, kuvalishwa miwani au kufanyiwa Lasic ili aweze kutazama vizuri. Kwa hivyo hapa kipimo chetu kinatutambulisha kwamba huyu mhusika jicho lake halipo kwenye ule umbile mzuri wa mboni, kwa hivyo tunahitaji kumwekea juhudi zingine, kwa mfano miwani au kumfanyia Lasic, ndio aweze kutazama vizuri.
Au kufanyia hiyo LASIK? Naam. Mashine hii tuliambiwa kwamba inapima pressure ya jicho.
Ndiyo.
Hivi pressure ya jicho inaweza kapata hata kijana mdogo kama hivi au ni lazima watu wazima?
Aha. Presha ya jicho ni ugonjwa unaoridhishwa. Kwa hivyo kama kizazi kinacho, wazee walikuwa nayo, mtoto anaweza akawa nayo au mjukuu anaweza akawa nayo. Presha ya macho haina umri, hata watoto wadogo kuna wengine wanayo. Ndiyo.
Na tiba yake ni nini pressure ya macho? Ni hiyo hiyo miwani au ni kuna upasuaji?
Tiba hapana. Kwa presha ya macho tiba yake ni tofauti, imegawanyika kwenye makundi matatu tofauti. Kuna kutumia dawa, kuna kufanyiwa operesheni ndogo au kufanyiwa operesheni kubwa. Ndiyo.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Dennis, daktari wa macho hapa International Eye Hospital, na hii ni eneo la kwanza. Mgonjwa anapofika tu ni lazima afike hapa na mtaalamu atamtazama kwa maana kupima nini shida yake, alafu madaktari ndio watabainisha sasa kwa hiko ambacho kimebainika kwa mgonjwa ni hatua gani mgonjwa huyu achukuliwe. Tafadhali endelea kuwa nami nikupeleka katika mashine nyingine mbalimbali zilizopo hapa International Eye Hospital kwa ajili ya magonjwa ya macho.
Tafadhali naomba uweke kidevu hapa, paji la uso. Fungua macho kwa upana zaidi. Angalia mbele. Usifumbe sana, fungua tu kwa kawaida. Fungua tu zaidi. Nahamia jicho la pili, jicho la kushoto. Fumba na kufumbua jicho.
Naam, labda mtaalamu ungetueleza Nini ambacho umekibaini kwa mgonjwa wetu hapa?
Kwa mgonjwa wetu tangu tulipoanza kuchukua kipimo tumeona kuna values ambazo tumezipata. Baada ya kuzipata hivi vipimo tuna vi-analyze. Kwa mfano hapa ninachofanya nakwenda kwenye measurement. Hizi ni values ambazo tunazichukua wakati hatua ya kwanza. Hii ni hatua ya pili ambapo nina kipimo ni kipimo ambacho ni computerized, kinachukua moja kwa moja majibu moja kwa moja.
Ndio.
Hapa panaenda kucheki. Kwa mfano hii mashine yenyewe ni mashine ambayo tunasema ni computerized, inapima cornea, tunasema cornea topography, inapima unene wa cornea yake na map reading, yani namba ambazo ziko kwenye kioo cha jicho tunasema cornea.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuja mpaka hapa tunaangalia. Kwa mfano hii inaitwa topography. Topography inasema not compatible with keratoconus. Kuna ugonjwa unaitwa keratoconus ambao tunasema ni kwa kawaida cornea iko round. Sasa isipokuwa round tunasema iko steep au imekuwa imechongoka. Lakini mpaka sasa hivi nimeona imeonyesha kwamba topography not compatible with keratoconus, yani kwamba haijatoa majibu ya kwamba ana ugonjwa wa keratoconus. Ule ugonjwa ukionekana, huyu mgonjwa hawezi kufaidika na tiba ya kuondokana na miwani ambayo tunasema LASIK. Kwa hiyo sasa hivi mgonjwa wetu tuliokuwa naye yuko kwenye hatua nzuri ya kupata manufaa kwenye tiba ya LASIK au tunasema tiba ya kuondokana na kutumia miwani kabisa. Jicho la kushoto tukiangalia pia inasema imetoa majibu sawa. Kwa hiyo huyu anaweza akapata benefit au tunasema anaweza akapata faida ya kuondokana na kutumia miwani.
Kwa hii tiba ya Lasic.
Kwa hiyo hivi vipimo vyote vinaonyesha kabisa kwamba yuko na faida kuu, anaweza akafaidika kabisa asitumie miwani.
Labda tuzungumze na Bigania Juma. Bigania, tueleze kwani una shida gani kwenye miwani, kwenye macho yani?
Shida yangu kubwa nikiwa natumia kompyuta, macho yananiuma.
Macho yanauma, yanatoa machozi?
Sometimes yanatoa, sometimes hayatoi, ila napata discharge, matongo tongo yanatoa.
Ukiwa unatumia kompyuta. Ukitembea kwenye jua
Sometimes naumia, sometimes hapana.
kichwa kinauma.
Yes, kinauma.
Unatumia miwani?
Sijaanza kutumia lakini daktari alinishauri nitumie miwani.
Kwa hiyo ndo kwanza unaanza matibabu baada ya kupata shida hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Unapenda kuvaa miwani?
No, sipendi.
Sasa utafanyaje? Au ndo utatumia hii tiba ya Lasic ambayo utafanyiwa upasuaji bila kuvaa miwani?
Yes, I will look forward into it. Nitaweza nikaitumia pia.
Pole sana, lakini pia hongera kwa hatua ambayo umeifikia.
Asante.
Mtazamaji, hii ni moja kati ya maeneo ambayo huduma hizi za macho zinatolewa katika hospitali hii ya International Eye Hospital, na hapa mtaalamu amekuwa akimfanya vipimo mgonjwa na vipo vitu ambavyo kavibaini. Bila shaka kuna taarifa zaidi zitakwenda kwa daktari ili kuweza kupatiwa matibabu kwa mgonjwa ambaye umeongea naye hivi punde. Endelea kuwa nami ili uweze kuona mashine mbalimbali ambazo zinatumiwa na International Eye Hospital kwa ajili ya kutoa huduma za macho kwa baadhi ya watu.
Kidevu hapa, gusa na paji la uso. Tunaanza jicho la kulia baada ya jicho la pili. Fungua macho kwa upana zaidi. Fungua macho. Okay, tumemaliza.
Mtazamaji, bado nipo katika kutazama mashine mbalimbali ambazo zinatumiwa na wataalamu hapa International Eye Hospital kwa ajili ya kufanya vipimo kwa wagonjwa mbalimbali wa macho, na hapa pia nipo katika mashine nyingine. Mtaalamu yuko hapa atatueleza Hii mashine ya nini na pengine ina kazi gani kwa mgonjwa?
Hii mashine inaitwa OCT, Optical Coherence Tomography, inachukua unene wa cornea na hii ni kamera yake maalum ambayo ndio inachukua unene wa cornea au tunasema kioo cha jicho, kinapima unene. Kwa hiyo huo unene tuliouchukua na ndio inaonyesha ramani yake kama hii. Kwa hiyo kuna namba ambazo tunaziangalia. Kuna namba tunasema 500 mpaka 600, na kweli kwa mgonjwa wetu tumeona namba zinaanzia 500 na kuendelea. Kwa hiyo kwa namba hizi tukishaziona tunasema huyu mgonjwa yuko kwenye hatua nzuri ya kufaidika na tiba ya kuondokana na miwani. Kwa viwango kama hivi, kuna wengine wako chini ya 500. Kwa wale walioko chini ya 500 huwa tunaangalia na vigezo vingine, lakini kwa chini ya 500 wengi hawawezi kufaidika kwa sababu ya unene ni mdogo kuliko kawaida. Kwa mgonjwa kama huyu tuliyempata anaweza kafaidika na tiba hii ya Lasic.
Ufanyaji kazi wa hii mashine uko bora kwa kiasi gani pengine?
Ni kiwango kikubwa sana kwa sababu ni mashine ambayo ni very advanced na inakuza mara 300 zaidi. Kwa kawaida katika tishu au katika zile seli za macho huwa ni kuanzia microns 100, lakini hii inakuza mara 300 zaidi. Kwa hiyo ina uhakika, hatuwezi kubahatisha kabisa. Yaani ni mashine ambayo ni very high technology na iko advanced sana. Kwa hiyo kwa kipimo kama hichi, mgonjwa akishafanyiwa kipimo kama hichi, tunasema kwamba yuko kwenye stage nzuri ya kuweza kufaidika na tiba ambayo iko mbele yetu ya Lasic.
Kwa uchache tu, unamwambia nini sasa watu ambao wanavaa miwani lakini wamechoshwa na matumizi ya kuvaa miwani juu ya kutumia hii teknolojia ya Lasic?
Mimi nasema tu waje hapa hospitali, tuko tayari kuwahudumia. Tunaangalia kigezo kimoja mpaka kigezo kingine. Hiyo faida hiyo inaweza ikawasaidia sana, kwa sababu kuvaa miwani kwa muda mrefu inachosha, inaleta wakati mwingine anataka kufanya maendeleo zaidi, lakini anazuiwa kwa sababu ya utumiaji wa miwani. Kwa hiyo tungeshauri wafanye hima, waje kufanya check up, na tukishawapitisha kwenye mashine kama hizi na mashine zikitoa majibu halisi, tunaamini kwamba wanaweza wakafaidika na wakafanya maendeleo zaidi ya maendeleo wanayofanya sasa hivi.
Asante sana.
Haya, karibu.
Mtazamaji, dokta alituambia awali kabla ya mgonjwa kupatiwa hii huduma ya Lasic kuna vipimo baadhi lazima afanyiwe, na hivyo vipimo vitakapotoa majibu, majibu ndiyo ambayo yanaweza yakaelekeza aidha afanyiwe hii operation kwa maana upasuaji au la. Kwa hiyo mashine hii ni moja kati ya maeneo ambayo vipimo hivi vinafanyika na vinatoa majibu. Kwa maelezo ya mtaalamu hapa, mgonjwa aliyokuwa mbele yake hapa anafaa kupewa au kufanyiwa upasuaji huu wa aina ya Lasic kutokana na majibu yaliyotoka na mashine hii. Mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi hiki ili uweze kuyafahamu mengi ambayo yanafanyika hapa International Eye Hospital. Dokta, tueleze katika mashine hii nini kipimo gani ambacho kinafanyika hapa?
Hapa kuna vipimo viwili vitatu unaweza kufanya. Kwa ujumla hii mashine inaitwa biomicroscope ama slit lamp microscope, na inaitwa slit lamp kwa sababu ina hiyo taa na unaweza ukatengeneza kijimwanga kama slit hivi ama ukaiweka nzima hivi. Hii inapima kuanzia hili jicho kwa mbele kuangalia je, kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kwenye jicho, kwa mfano kitu tunaita foreign body. Unaweza ukapima pia kama je, kuna mchubuko, kwa maana kidonda kwenye hiki kioo cha jicho ambacho ni hiki hapa tulichokuwa tunakiona wakati ule, ni ndio hiyo sehemu ambayo kwa nyuma yake kuna ile rangi ya brown ile.
Ndio.
Sasa cornea ndio hiki kioo kilichopo hapa mbele ambapo unaona kuna hata kimwanga kina reflect, au sio?
Ndio.
Nyuma yake huku kwa pembeni huku ndio ile conjunctiva nilosema, kwenye kope. Kope ni hii, nyusi ndio hiyo kama nilivyosema, kope ni hii. Sasa kwenye lateral one third hapa kwa juu hapa ndio kuna hicho kiungo kinachotiririsha machozi. Machozi yanakuja yanatokea hapo kwenye ncha ya kope, yanasambazwa na kope kwa kufunga na kufungua. Lakini pia hii sehemu inaonekana ni nyeupe, juu yake kuna kiwambo chembamba sana, ndio ile tunaita conjunctiva. Sasa iko kwa huku kwa upande wa hilo golori Na chini ya hii kope, ndio kuna hizo glands ama viungo ambavyo pia vinatengeneza mafuta na ile dawa nilosema ambayo na act kama antibiotic ya kufanya hili jicho liwe salama.
Na hii ni moja ya mashine ambazo zinaweza zikatoa maelezo aidha mgonjwa huyu afanyiwe ule upasuaji wa Lasic au la.
Ni mwanzo kabisa kuangalia kama huyu mgonjwa, je, ana vidonda au hana tatizo lingine lolote. Maana baada ya hapo tena unaingia hapo ndani, ina pia uwezo wa kupima pressure ya jicho kwa hiki kimashine hiki. Angalia hiki kidude kimeproject hapa, ukikilenga hapo ukasogeza, inakupa ugumu wa jicho. Je, ugumu wa jicho uko sahihi au umezidi? Kama uko sahihi sawa, anaendelea bila tatizo. Lakini mbali hapo unapanua hii mboni tena kama nilivyosema. Sasa hapa kuna dawa inawekwa kwa kawaida, alafu kule nyuma ndio iko lens. Lens kwa kawaida kama huna tatizo, huna mtoto wa jicho, iko transparent tu kama unavyoona. Sasa ukiweza kupanua ile mboni ukaangalia kwa hii darubini, unaona ile sehemu ya nyuma ya retina ambayo ndio unaona ile mishipa ya fahamu na ile sehemu inayopokea ile mionzi na kukupa taswira ile kitu baada ya kutoka kwenye ubongo.
Dokta, asante sana.
Sehemu ambazo zinazunguka golori lenyewe la jicho na golori lenyewe. Kwa hiyo sehemu zinazozunguka ni hii kope. Nilisema kwanza tunaanza na hizi nyusi, ni sehemu ya jicho, afu nakuja hii kope. Kope ina vinywele vyake vile. Ukigeuza hii kope, yule dada sikutaka kumsumbua kugeuza ile kope, ndio ungeweza kuona hiyo sehemu ya conjunctiva ambayo ina viglandi ambavyo vinatengeneza hayo mafuta yanayofanya machozi yasipotee na kukauka, na pia vinatengeneza ile dawa ambayo inafanya wadudu wakiingia kwenye jicho wa kawaida wasikuumize. Na zaidi ya hapo nikasema hapa kwenye mpaka wa hii hapa chini, ukigawa hiyo kope yako mara tatu kwa upande huu wa nje, kama hili ni jicho la kushoto, ukigawa hii kope ya juu hapa mara tatu, sehemu zilizo sawa, kwenye usawa kama huu hapa, kwenye hili shimo hili, ili kombe, ndio kuna hicho kiungo kinachotengeneza machozi ambayo yanakuja yanatokea hapa kwenye hizi matundu karibu na mwisho wa hiyo kope yenyewe, alafu yanasambazwa kwa kufunga na kufungua hilo jicho.
Mtazamaji wa kipindi cha Afya Jamii, huyo ni Dr. Luke Siame, daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka International Eye Hospital, tukizungumza leo katika sehemu hii ya tatu kuhusiana na miwani. Lakini amezungumza vitu vingi sana. Miwani ni nini, nani ambaye anapaswa kuvaa miwani, ni vitu gani vinapelekea mtu kuvaa miwani, lakini pia amezungumza madhara ya kuvaa miwani pasipo ushauri wa daktari. Zaidi amezungumzia kitu kinachoitwa Lasic. Ni teknolojia ya kisasa kabisa ambayo itakuwezesha wewe mwenye matatizo ya macho ambao unatakiwa kuvaa miwani lakini hutaki kuvaa miwani kufanyiwa tiba hii ambayo itakuwezesha kuishi maisha yako ya kawaida bila kuvaa miwani, lakini masharti ni lazima uwe si chini ya miaka 18 lakini si zaidi ya miaka 40. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami katika kufuatilia kipindi hiki na sehemu hii ya tatu na ya mwisho ya magonjwa yanayosababishwa na macho. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki, lakini pia nikutakie siku njema kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki. Mimi ni Othman Suleiman, asanteni na kwaherini. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.